Takwimu za pato la taifa hizi huwa ni taarifa za kiuchumi kuhusiana na uzalishaji wa bidhaa na huduma katika nchi, na huwa zinatolewa katika kipindi maalum. Inaweza kuwa robo mwaka, nusu mwaka au mwaka kamili. Sasa kwa kipindi cha Januari hadi Machi, ambayo sisi tunaita ni robo mwaka ya kwanza, uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 4.9 ukilinganisha na 5.9 kipindi kama hiki mwaka jana 2020. Na huwa tunapenda kulinganisha kipindi kinachofanana ili unavolinganisha basi unalinganisha vitu ambavyo vina uhusiano. Kwa hiyo utaona kwamba pato la taifa kwa bei za miaka husika iliongezeka hadi shilingi trilioni 38.0 kutoka shilingi trilioni 36.4. Na pato hili ukilipima kwa kutumia bei za mwaka 2015, wachumi wanaita real GDP, utaona kwamba pato la taifa liliongezeka hadi shilingi trilioni 33.2 kutoka trilioni 31.7. Hii ni sawa na ukuaji wa asilimia 4.9. Na kuanzia mwaka 2017 utaona kwamba 2017 ukuaji wa pato la taifa kwenye robo ya kwanza ilikuwa asilimia 4.9, mwaka 18 ilikuwa 7.5, 2019 ilikuwa 6.2, 2020 5.9 na 2021 ni 4.9. Na katika kipindi hiki shughuli ya uchimbaji wa madini na mawe ndiyo iliyokuwa na kasi kubwa zaidi ya ukuaji wa asilimia 10.2, ikifuatiwa na habari na mawasiliano asilimia 9.1, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 9, maji safi na maji taka asilimia 9, huduma za kitaalamu, sayansi na ufundi asilimia 7.8, huduma zinazohusiana na utawala asilimia 7.4 na umeme asilimia 7.2. Vile vile utaona kwamba kwenye mchango katika pato la taifa, shughuli za huduma ndizo zilizokuwa na mchango mkubwa zaidi wa asilimia 40.1, zikifuatiwa na shughuli za msingi asilimia 37.1 na shughuli za kati asilimia 22.7. Sasa hebu tujaribu kuangalia kwamba ni sekta zipi zilizochangia kwenye ukuaji huu wa asilimia 4.9. Kimsingi sekta zote zilichangia kwenye ukuaji wa asilimia 4.9, lakini mchango mkubwa ulitokana na shughuli za ujenzi iliyochangia asilimia 14.9, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 14.6, kilimo kwa asilimia 12.7, uzalishaji viwandani asilimia 9.8 na uchimbaji wa madini na mawe asilimia 8.8. Utayarishaji wa takwimu hizi za pato la taifa au ukokotoaji unazingatia mfumo wa kimataifa wa kutayarisha takwimu hizi ambao unaitwa System of National Accounts wa mwaka 2008. Utaona kwamba ni wa siku nyingi, lakini huu ndio latest. Na sasa hivi Umoja wa Mataifa ndio uko kwenye mchakato wa kuhuisha. Inawezekana tukapata labda latest mwingine ukawa 2018, lakini 2008 SNA ndio latest system ya kutayarisha takwimu hizi. Na kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, takwimu hizi ni rasmi na zinaweza zikatumika katika kupanga mipango ya maendeleo, lakini pia kufanya ufuatiliaji na tathmini wa shughuli mbalimbali za kiuchumi.